Kongamano la wadau wa sekta ya ngano linaendelea katika mji wa Eldoret kwa hisani ya Nation Media Group na wadhamini wengine. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Lois Wangoi atuambie, jamani, wamepikiwa vitumbua, maandazi au kaimati kama chamcha. Lois, tulikuwa tumeungana nawe awali ndani ya NTV Sasa. Kufikia sasa ni yapi ambayo hatujui?
Frida, jua hapa sio maeneo ya pwani jamani. So kikuu ambacho tumeandaliwa ni chapati. Mankuli mengine siku nyingine mtafika mtufunze hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Lakini muhimu ni kwamba mtazamaji wangu, watu wengi tu wameweza kujitokeza katika maonyesho haya ya kilimo cha ngano ambayo yameandaliwa kwa minajili yako na kampuni ya Nation Media Group, na tunaendelea kutangamana na wakulima na washikadau mbalimbali. Sasa kabla ya kukupa picha ambazo zitapendeza sana hapo mbele, nataka tuzungumze na mwenyeji mmoja, tueleze majina yako. Alafu na swali. Tumeona kilimo cha ngano kinaendelea kupungua miongoni mwa wakulima, hivi basi wanaojiingiza katika kilimo cha ngano wanakuwa ni wachache mno. Ni nini ambacho kinawasukuma kuondoka katika kilimo cha ngano? Changamoto kuu ni gani?
Asante. Changamoto kubwa dadangu ni kwamba kuwekeza katika kilimo cha ngano kina gharama nyingi sana kuliko kilimo cha kingine chochote. Ya pili pia ni kwamba mbegu ya ngano na research ile kwa Kiingereza ambayo inakuwa kama research ya ngano ile iliyo sawa, kunakuwa na changamoto kubwa zaidi. Kwa hivyo kitu kimefanya wakulima wengi sisi kuondoka katika hicho kilimo ni kwa sababu ukitaka kuwekeza kwa hiyo kilimo kuna changamoto kuu sana ya utatoa mbegu wapi, alafu kuna gharama, utatakana utengeneze shamba kwanza. Alafu jambo la tatu ni kwamba kuna jinsi ya mambo ya jinsi unavyoanza kutayarisha shamba. Unaanza kutayarisha kwanza, unalima, unarudia ya pili, unarudia ya tatu, ndio sasa shamba ikuje kakubaliana. Pia ya kitu kingine ni kwamba hali ya anga pia dadangu, ni kwamba hali ya anga haijakuwa, katika Kiingereza wanasema the stable climate. Climate yetu inakuwa inabadilika. Kama tulipopanda mara ya kwanza tulipojaribu kupanda kulikuwa na kwamba kilimo cha ngano kinataka mvua isiyokuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo wakati mvua inapokuwa nyingi zaidi inaharibu ule mmea. Kwa hivyo kinakuwa kwamba wale ambao wanataka waweke research ya mambo ya ngano wanafaa watusaidie ili tuweze kujua ni wakati gani, ni mbegu ya aina gani, kwa sababu mbegu bado ni ile ya zamani, ile iliyokuwa ya mzungu. Lakini sasa research mpya ili tuweze kupata jinsi ngano itakavyoweza kuwa sawa, kwa sababu ukipata bado tuko katika zile za zamani inakuwa ni changamoto.
Asante sana. Asante Frida huyo, na mtazamaji wangu ni mkulima mmoja. Hapa tunaona bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kutayarisha shamba kabla ya mkulima kuweza kuweka mbegu yake chini. Ni kwamba kilimo cha ngano ni kilimo ambacho kina utaratibu mwingi tu, na ni lazima taratibu hizi zizingatiwe ikiwa mkulima atataka kupata faida pale shambani mwake. Na miongoni mwa kampuni ambazo zimefika hapa ni kampuni ya CMC ambao wameweza kuleta bidhaa zao hapa ama mashine zao hapa za kuweza kuwasaidia wakulima katika kilimo cha ngano. Tupate kuzungumza na wewe, nyinyi kama CMC, je, mmeweka mikakati gani kuimarisha hata na mashine zenyu katika sekta ya kilimo cha ngano?
Kwa majina naitwa Ivan Shator, nafanya na CMC Motors. Tumekuja leo kuoneshana machines za land preparation kwa mambo ya ngano. Yes, kwa upanzi ya ngano tuko na machines, tuko na tractors za different horsepowers, small horsepowers, medium and high horsepowers to suit all the customers.
Asante.
And we have combined harvesters for harvesting wheat.
Asante.
So we have come today to display them, tuoneshane kwa wakulima wetu.
Aha. Frida, bila shaka ameweza kuona mashini hizi. Kuna zingine kubwa kubwa jamani, kama ile inaitwa combine harvester, ikiwa mpiga picha wangu Steve Keter ataweza kukupa picha hiyo. Na mara nyingine mtazamaji wangu, kama tulivyosema ni kwamba kilimo cha ngano, wakulima wanahoji mara nyingine kinakuwa ni gharama ya juu, na ndio maana tumepatana na washikadau katika sekta ya benki ili waweze kuwafadhili wakulima hawa ikiwa watataka kupanda ngano, lakini mfuko una tatizo kidogo. Shukran kwa kuungana nasi kama banki ya NCBA. Je, kuna vile ama kuna products ambazo wameweka kuweza kuwasaidia wakulima wetu katika kilimo cha ngano ambacho wanasema mara nyingi kina gharama ya juu?
Kwa kweli kilimo cha ngano kina gharama ya juu. And that's why us as NCBA, we've partnered with all the players within the value chain to ensure that we are able to finance right from the corporate levels up to the farmer level.
And of course we've worked on credit solutions and facilities that are able to ensure that all the players within that value chain have been addressed. Yes.
Na pengine ninaweza kuuliza swali moja. Tunapata wakulima wengi wa ngano vile vile wanapatikana sehemu za vijijini, sehemu huko ndani, sio hapa tu mjini Eldoret ambapo utaingia katika mjini na upate banki hii yenyu. Sasa pale mashinani mnaweka jitihada gani kuwafikia?
Sisi kama NCBA tumeweza kufungua vituo kadha wa kadha, and our key initiative is to have presence all throughout the counties. Hivi majuzi tumefungua branch moja pale Narok, na hata hapa Eldoret tumekuwa na branch muda mrefu sana.
Asante.
Na tuko na workers in the branch and branch relationship team wenye wanaingia mashinani kuongea na hawa wakulima wote kuwapatia hizi credit solutions.
Aha, asante sana. Huyo ni mthamini wa benki anasema ikiwa mkulima atahitaji kupanda na hana fedha basi anapata nafasi. Sasa Frida, tukimalizia ni kwamba katika barabara hiyo ya ngano, mkulima sasa anapovuna anaweza kutafutana na wengine ambao wako katika sekta ya kuweza kutengeneza unga huo ukakuwa chakula cha Mkenya pale sebuleni. Majina yako kutoka Unga Group, umeweka mikakati gani kuhakikisha wakulima wetu wanapovuna wanapata soko kutoka kwenyu ya kusiaga ngano hiyo na iwe unga?
Oh yeah. Kwanza ni asante sana kwa hii interview. My name is Kenneth Nyamo from Unga Limited. We are millers of we are millers. We do a production of wheat flour and through the milling process, and we get a lot of raw material, that is wheat, from the farmers. So what we have done is that we are open to the farmers. We normally do a lot of gate purchases. We get farmers supplying the wheat through the gate. We have been able to peg the prices on how much we can be able to pay per kilograms. So we are buying directly from the farmers. We also have those people who have contracts and they can be able to bring in a lot of wheat. Like now, what I can say is that we are having a lot of challenges with the supply even of local wheat at the moment. Sometimes we, as a country, we run out. So what we need, what I can ask the farmers is to make sure that they can be able to come in and do a lot of planting of wheat so that we the millers, we can be able to buy from them and then end up.
Asante sana Frida, umeweza kusikia soko lipo, soko ni kubwa, lakini wakulima wa ngano sasa wanatakiwa waweze kuongezeka. Sasa nikimalizia, Frida, uliweza kutuuliza je, tumeandaliwa nini hapa? Awali tulikuwa na Brian na tukapita katika kibanda kimoja, chapati ikawa imeanguka chini, akasema ati kitumbua kimeingia mchanga. Umfunze huyu kitumbua ni nini? Lakini Brian, ulikuwa unaongea na washikadau wakuu katika sekta hii, ni yapi ambayo umeweza kuona yanahitajika kufanyia ili kuimarisha sekta hii ya kilimo cha ngano, kikuu zaidi ikiwa ni wakulima wanahoji upanzi wa ngano hapa nchini una gharama ya juu kabisa, ndio maana hatuwezi kuzalisha ngano ya kutosha na tunainunua kutoka ughaibuni.
Ndio. Hapa tu imekuwa ni siku mzuri. Sikujua Lois unafanya kazi pahali pazuri hivi. Pengine tutazungumza zungumza tu tuweze kujua kama tutapata kutoka Nairobi tuje huku Eldoret. Lakini nimezungumza na hawa washikadau na masuala pia ya fedha ambayo kama tuseme una shamba lako, una ekari zako 100, unataka kupanda ngano, wanasema kuwa kuna shida kubwa sana ya fedha, kwamba mimi kama mkulima sina wakati huu ama sina uwezo wa kutoa fedha ama kuweza ambazo zinahitajika. Pia kuna jambo la wadudu ambao wanavamia mazao yao, magonjwa pia mazao yao ni jambo ambalo limejitokeza sana katika shughuli hii na mazungumzo yangu na
Naomba nikupokonye hii mic kabla uwe Mswahili kamili na vile vile mkulima wa ngano. Frida, nikimalizia ni kwamba vile vile sekta ya wanafunzi wamefika na kuna shule kadha wa kadha, miongoni wao ni hawa Eldoret Technical Institute. Walitaka kusema sana lakini naomba wapunge mkono tu, na siku nyingine Frida ukitembea ndakupeleka hapo uone ukulima wa ngano ambao pia wanasoma shuleni. Kwa mapana na marefu ni hapo baadaye Frida, lakini sasa nakupa nafasi ya kuweza kuendelea. Ni kwamba shughuli hii itakuwa leo na vile vile hapo kesho. Mtazamaji wangu, ikiwa uko katika maeneo ya Eldoret, njoo njoo uweze kujifunza mawili matatu. Nation Media Group imeandaa hili kwa minajili yako. Siku zote tuko hapa kukufaidi wewe mtazamaji wetu. Kwako Frida.
Asante sana Lois Ongoi pamoja na Brian Mushiri kwa kazi kuntu ambayo mnaifanya. Labda Brian Mushiri tu azingatie neno la siku, bila shaka atajua tofauti ya kitumbua na chapati. Lakini mtazamaji wangu, kama unavyoona ni kazi kuntu ambayo inaendelea kule Eldoret, na tutakuwa tunakuletea moja kwa moja papa hapa katika runinga ya NTV.